Jamani, huku picha zaendelea.
Eh,
Nikwambie tu msikilizaji kwamba tayari Baby Nai yuko hapa. Kwa hiyo wewe ambaye unatafuta mke, unataraji kuoa siku za hivi karibuni, vigezo na masharti kuzingatiwa.
ndiyo.
Zingatiwa, habari ndio hiyo.
Sana.
Sasa Rita, mbona umerembua macho tena?
Nimerembua?
Eh.
Umerembua sana.
Ah, jamani jamani jamani.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Huwezi amini nimepokea meseji nyingi baada ya kuweka ile clip ya video ambayo Baby Nai alikuwa anasema leo atakuwepo.
Alisema kwamba leo Okay.
Mpaka ile namba ya mamalishe yetu wa thamani watu wanatumia kunitumia message.
Yeah.
Okay.
Watu washatoa namba zao, kwa hiyo
Wanataka ndoa.
basi mkaribisheni Baby Nai wakati mimi nawapostia postia
Basi sawa, msikilizaji wa Mama Mia, ikiwa ni saa 5 dakika 26, mapema tu pale kuanzia jana tulikuambia kwamba leo tutakuwa na Baby Nai. Kwa jina lake aliyopewa na wazazi wake, huyo anaitwa Bi Amina Kibiki.
Yes, yes.
Na Bi Amina Kibiki almaarufu Baby Nai pale mjini Instagram unampata, unaandika baby ile B B Y, zile underscores zinakuwa mbili zilizoziunganisha, alafu unaandika Nai, sio unanielewa uzuri, ndio unampata pale mjini Instagram.
Mm.
Bwana huyu bibie, video yake moja ilipata kutambaa ama kutrend kwenye mitandao ya kijamii, akionekana na bango lake, tena kavaa shera kama ambavyo kavaa leo, kapendeza mashallah na gauni lake la harusi na bango lake kubwa.
kama alivyovaa leo. Mm. Mm.
Na mimi hilo bango sitaki kulifanyia editing, nataka nilisome kama lilivyo.
Kama lilivyoandikwa.
Yeah.
Somo yenu hapa. Ili bango la Baby Nai ama Bi Amina Kibiki na ndugu yake huyu Mariam Kitosi, wote wanatokea sehemu moja, Iringa Sweetheart.
Okay.
Bwana Baby Nai anasema anatafuta mume kuanzia umri miaka 20 hadi miaka 70.
Yeah.
Wanaume marijari kabisa hawa.
Mm.
Bado shughuli bado wanaweza.
Mm.
Umri miaka 20 hadi miaka 70. Kwa nini nimesema hivyo kwamba miaka hii wanaume hawa mashallah? Kwa sababu tunapoizungumzia ndoa ndio linakuja pale lile tendo la ndoa. Wewe mwanaume ukashindwa kumtimizia mkeo inakuwa mtihani.
Changamoto
Mwenye ashamalizia changamoto.
Na mwanamke pia na wewe ukashindwa kumtimizia mumeo inakuwa mtihani. Sasa bila shaka Baby Nai kwa miaka hii ina maana kwamba akimpata mumewe katika miaka hiyo, yeye atamkidhisha haja zake.
Mm.
sana.
Na vivyo hivyo mwanaume na yeye atamkidhisha Bi Amina haja zake.
Yes.
Sasa swali linakuja kwa Bi Amina ama Baby Nai, wewe Baby Nai mpaka kutembea na bango kulikoni? Yamekukuta yapi? Wakati raha ya mwanamke akae kwao, atulie, wachumba waje walete posa, atumwe mshenga. Haya wewe tena na kibango chako ngabala ngabala mtaani bibi na shela lako, kulikoni?
Somo hii shughuli imemfaa.
Maana tamaduni za binti wa Kiafrika tunasema mwanamke stara, na stara pia ikiwemo ukae, usubiri, utulie. Bwana Bi Amina watu wamekuona, anatumwa pale mshenga kwenu, analeta posa, vikao vya family vinaanza kukaa, mambo yanajipa. Lakini leo Bi Amina yeye akasema aka mwenzangu ngoja ngoja yaumiza matumbo. Hiyo pole pole ndio mwendo, mimi wala hata siutaki.
Mm.
Mnasema haraka haraka ina baraka, mimi nishasubiri sana na mambo hayawi. Haya Bi Amina amekukuta yapi? Mpaka leo na bango lako kubwa, shera watembea nalo mwenyewe, watafuta mume.
Mm.
Ndio kwamba mambo yamekuwa mabaya kiasi hicho.
Okay, kwanza nashukuru EastAfricaRadio kwenye kipindi kizuri cha wanawake cha Mama Mia.
Yep, yep.
Ya, nashukuru sana kwa kupata mwaliko huu. Kuhusu jibu lako, kwa nini nimetoka nimeingia mtaani natafuta mume baada ya kufuata ni hivi. Sasa hivi kwanza wanaume wa kuoa wachache sana, hata na wanawake wa kuolewa ni wachache. Yes, umeelewa? Kuna mwanaume anatafuta mke wa kuoa na hampati. Jamani, anatafuta mwanamke wa kuoa nitampata wapi? Na sio kila mwanamke wa kuoa. Na sio kila mwanaume wa, yeah, of course, umeelewa?
Na kuolewa naye.
Sasa mimi namtafuta yule mwanaume ambaye aliyokuwa tayari kuoa. Yule anamtafuta mwanamke wa kweli. Umeelewa? Madam una mume hapo ulipo.
Mimi nimeolewa. Nimeolewa hapo unavyoniona mimi ndoa yangu hii ninakwenda na utafuta mwaka wa 5.
Sawa. Sawa, basi mume wako alipata shida sana kutafuta mke mwema.
Tafadhali.
Yes. Hata wewe pia ulipata shida sana kumtafuta mume mwema.
Hilo kweli.
Yeah. Kwa Kwa sio kila mwanaume unakutana naye barabarani usema utanifaa. Au sio kila mwanamke utakutana naye barabarani utasema utanifaa.
Sasa narudi hapo kwenye hicho unachokisema. Wewe leo una bango, unasema unatafuta mume. Wakaja, maana Mariam Kitosi tu kapokea message mpaka sasa hivi yapata maelfu kwa mameseji alopokea, na watu wanasema wako tayari kuja kukuoa.
Yeah.
Sasa utajuaje kwamba huyu mume huyu mwema, mume huyu si mwema?
Okay.
Kwa kipimo kipi utampima?
Ni hivi, mimi mwenyewe nimepokea message vile vile nyingi, umeelewa? Lakini wanaume wengi naopokea anakwambia tukutane hoteli, tukutane guest, sijui mbuzi, sijui kwenye gunia, ya.
Yeah. Yani ngoja. Yani wanaume wewe uliopokea message zao sio kwamba wanataka kukuoa. Ya Rabbi.
Anakwambia utaniuziaje mbuzi kwenye gunia? Nataka tuende kwa guest tukafanye hivi tukujuane vizuri, tujuane vizuri ya. Ndio wanaume asilimia kubwa. Sasa mimi namtaka yule kunishika mkono. Twende Bi Amina kwa wazazi wangu, nipeleke kwa wazazi wako, umeelewa?
Naomba uweke vizuri hapo jamani, msikilizeni vizuri Baby Nai. Sio tu kwamba wewe unajua una miaka yako 20, una miaka yako 70, una miaka 30, maana kigezo ni kuanzia miaka 20 mpaka 70.
Yeah.
Sasa sio unajijua una miaka hiyo ukaja tu nganga nganga nganga,
Yes. Yeah.
Kwanza we Baby Nai mwenyewe una miaka mingapi?
bwana Bi Amina mimi nataka nikuoe.
Mimi na 34.
Sasa wewe miaka 20 vipi? Unataka kumnani mtoto wa watu?
Mwenzangu, si utamkira mtoto wako.
Jamani, Mtume Muhammad kuna mwanamke alimuoa mkubwa, alimzidi karibu miaka 60 30.
Lakini huoni kwamba kwa kijana wa miaka 20 anaweza akawa hajawa matured
Sawa, lakini sasa alikuwa na sababu yake. Ngoja kwanza.
Sana, mbona
eh?
Subiri kwanza.
mtume ndio yuko chuo?
Mtume alikuwa na sababu yake.
Na mimi na sababu yangu.
We sababu yako ipi ukamuuka kijana wa miaka 20 akakuoe wewe?
Nikwambie, unaweza ukapata mwanaume saizi yako akakusumbua, na ukapata mwanaume mdogo ukafanyaje, ukaenjoy maisha. Mimi nakwambia kweli.
Sasa wewe huyo mdogo kuenjoy huko na kutaka kuenjoy. Fafanua tu vizuri. Wewe kwa mwanaume mdogo unataka uenjoy kitu gani?
Kuenjoy maybe sio ndani tu, umeelewa, kwa ufikilio, kusimamia biashara, kwa sababu na biashara zangu. Umeelewa eh? Lakini unaweza kupata sio kama sijawahi kutembea na mwanamume mkubwa. Unaweza mwanamume mkubwa akakupa madhila kila siku. Umeelewa? Kwa hiyo sisemei kama atakayekuja miaka 20, hapana. Nimeanzia kuanzia miaka 20, atakayekuja miaka 30, 40, 50, kigezo ni hicho.
Miaka 20 mpaka 70.
Na nimesema miaka 20 kwa sababu sifungwi na serikali. Nikisema labda miaka
16.
Kesi, unatafuta kesi.
17 ningeshakamatwa siku nyingi tu.
Sisi wenyewe kabisa mwenzangu.
Hata wewe usingeniita hapa.
Ndio,
Naanzaje kwanza?
Yeah.
ndio. Kwa hiyo Amina, you are serious kabisa, yani unamaanisha. Mimi nilikuwa nadhani kama wengine walivyokuwa unafikiria labda unatafuta kiki, yani kufurahisha genge na nini.
Na ndio kitu kinachoniumiza sana.
So you are serious.
Ndio kitu kinachoniumiza. Unajua ni ujasiri eh? Ni ujasiri kwa sababu kama kwenye mitandao nadhani umeona na followers wa kutosha tu.
Ni kweli.
Umeelewa?
Ndio, ndio.
Umeelewa? Na kama nikiamua kutafuta kiki nitafute huko kwenye mitandao ya kijamii.
Ni kweli.
Umeelewa? Nipo serious kama nilivyokuambia, wanaume wako ni wachache sana. Hata wanawake kuolewa ni wachache. Kwa hiyo namtaka yule mwanamume ambaye anahangaika kila siku, nahitaji mwanamke. Umeelewa? Kwa mwingine anafikiria nahitaji nitapata wapi mwanamke? Wapo. Umeelewa? Kwa hiyo namtaka yule ambaye anaiwaza anayefikiria. Sio unakurupuka kwa sababu umeniona natafuta unakurupuka. Namtaka yule ambaye anayefikiria na kujiuza kila siku. Nimetembea na subira lakini hapana. Nimetembea na lakini nataka mwanamke wa kumuoa.
Wa kumtunzia mama wa watoto wangu.
Ndio.
Yeah, of course.
Hebu tupe CV yako.
CV yangu kwanza.
Ulishawahi kuolewa labda ukaachika, una watoto?
Una watoto.
Au tuje tuanzie hapo.
Tupe CV
Ngoja
Tukirudi.
atupe CV yake.
tukirudi tunakuja kuanzia hapo tumjue vizuri kabisa Baby Nai,
Sawa sawa.
Yeah.
ili hata yule mwanaume ambaye kweli anatafuta mke na anataka kuingia hapa kwa Baby Nai basi aingie vizuri.
Anatafuta mke.
Huwezi jua, inawezekana Mama Mia tukaozesha.
Yeah, ni kweli, ni kweli
Ni kweli?
Yeye akakutana na
Kabisa mama.
kabisa yani.
wanaume ambao hawako serious na kile ambacho anakitaka, wanataka kujaribu na kutimiza haja zao na kuondoka.
Yeah.
Lakini inawezekana Mama Mia si mimi napokea message za kina Hussein Karuki huku wanataka nitoe namba.
Mama.
Okay. Inawezekana kipindi kikawa baraka kwangu.
Basi tulie hapo hapo
Inshallah khair.
Yeah,
tuarudi.
Yaani kama
sawa.
Au si yote
naota vile. Tuambie wewe ni
Okay.
kwamba uliwahi kuolewa, pengine una watoto wangapi, ili sasa mume anayekuja ajue kwamba bwana mimi niko
wewe ushawahi kuolewa, kama una watoto, we ni kabila gani? Ehe.
Okay.
serious nataka kuoa.
Kumbe vina umuhimu pia eh.
Kabisa. Maana mtu anaweza akajua, kunajua kuna mwanaume mwingine anasema mimi siwezi kuoa mwanamke ambaye tayari ameshajaliwa mtoto.
Utaje mpaka kabila.
Yeah.
Kweli.
Na Baby Nai pia naye anaweza akasema bwana mimi sitaki mwanaume ambaye pengine ana mtoto au ana watoto.
Ni kweli.
Sawa sawa. Mwagika mama.
Okay. Kama nilivyosema naitwa Amina, hilo ndo jina langu. Nahitaji mwanaume ambaye kwanza ni mcha Mungu. Japokuwa natembea mtaani hivi lakini na hofu ya Mungu.
Safi sana.
Nahitaji mwanaume ambaye mwenye hofu ya Mungu, pia na watoto wawili.
Hongera.
Ehe. Nahitaji mwanaume Wa kuanzia hiyo miaka 20 hadi 70, lakini awe na hofu ya Mungu, asiokunywa pombe.
Mhm. Mhm.
Sipendi mwanamume kwa sababu mimi pia situmii pombe kabisa.
Oho, walevi mshapoteza sifa.
Na habari ndio hiyo.
Mwenzangu, wanywaji, we mama we, wanywaji.
Wanywaji, nimerekebisha kauli wanywaji.
Asante.
Situmii pombe kabisa, na kwa sababu sitaki, kwa sababu nishaishi na mwanamume ambaye anakunywa pombe, nimeshaiona adhabu yake.
Mhm.
Kwa hiyo sitaki mwanamume anayetumia pombe kabisa.
Mhm.
Na vile vile mwanamume ambaye anajishughulisha.
Mhm.
Umeelewa? Nikisema hata kama asipokuwa na hela, lakini mtu ambaye anajishughulisha. Unajua unaweza kupata mwanamume anajishughulisha akamwambia okay, tufanye hiki tufanye hiki, maisha yakaenda. So mwanamume ambaye yule analegeza, mwanamume kwanza milegezo sitaki.
Ni kweli. Mm.
Milegezo vaa vipini sio nini?
Wanaume wenye vilegezo wavaa vipini, Amina hawataki.
Milegezo wavaa weleni hawataki.
Sitaki kabisa.
Sawa sawa.
Nahitaji mwanaume hata kama ni mdogo wa miaka 20 25, lakini unajua kabisa anatoa hiki, anachukua, anafanya hivi, anaenda Kariakoo kule anatafuta hiki, anatafuta hiki. Huyu hata tukichanga changa sababu tufungue kitu fulani, tunaenda.
Sawa sawa. Mhm.
Maisha yanaenda.
Maisha yanaenda. Ndio kigezo kingine, aipende familia yake. Nipate mwanaume ambaye anaipenda familia yake.
Mm.
Unajua mwanaume akipenda familia yake, hata ya kwako afanyaje?
Ataipenda.
Ataipenda. Na vile vile mwanaume ambaye atakayeweza kuwapenda watoto wangu.
Mm. Mm.
Haijalishi naye anatoa 10, 20, 30, na mimi nitampenda.
Aje tu. Sawa sawa.
Yes, hicho vigezo vangu ni hivyo tu. Usinijie umevaa lako eleni, sio yuko
Mm.
Una mlegezo na
mpaka poda tukashindana kwenye kupaka poda.
Mambo.
Midomo hapana.
kujilambalamba na nini, unalambalamba lips taki.
Hapana, yeah.
Sasa Bi Amina, mimi nataka nikuulize swali. Wewe uko tayari kuwa mke?
Of course.
Kwa sababu unajua uke kuwa mwanamke mke wa mtu ni zaidi ya kuzunguka. Unajua wengi, kuna watu wengine walikwenda mpaka kuoga madawa wakitaka tu waolewe, lakini walipofika kule bwana, wakaangalia mkato wa chumba, wakaja huko wasema, oh jamani, ndoa chungu, jamani, msisubutu kuingia kwenye ndoa, kwa sababu unaambiwa ukiwa mke wewe jukumu lako pia unatakiwa uwe mama kwa mumeo.
Ili wawe wake. Okay? Of course.
Uko tayari kuwa mama kwa mumeo?
Na ndio maana nilivaa shela. Unajua kwa sababu gani nimevaa shela?
Mm.
Ningetafuta mwanamume mtandao, hata wewe usingenijua. Nitajua hata mimi mtandaoni Instagram yangu usingenijua, si ndio?
Mm.
Nimevaa shela. Kwanza shela ni upendo. Shela ni mtu akivaa shela, unajua kusema unaenda kuolewa.
Mm.
Kwa hiyo hapa najiwazia mema. Umeelewa?
Tena jeupe jamani.
Jeupe.
Mm.
Na
Usafi namaanisha usafi pia.
Na nimevaa shela, najua kabisa East Africa tena itanisaidia kutafuta mume.
Mashallah, inshallah khair.
Umeelewa?
Mm.
Media sitanitafutia kunitafutia mwanamume, ndio maana nimevaa shela kwa sababu mbona kavaa shela ni kipekee, unaona na bango kabisa. Kwa najua mtanitafutia mume mwema, umeelewa?
Ndio. Mm. Mm.
Na mimi nipo tayari. Kama nilivyokuambia miaka 34.
Ndio. Ah, bado mbichi tu.
Waliokuwa wanauliza umri jamani, ana miaka 34.
Kwa
34 bado mbichi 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 tu.
Tuko live Facebook, walikuwa wanauliza.
Oh, sawa.
na miaka 34.
Na uko tayari labda kuslim? Anaweza akaja Mkristo.
Of course yes. Yeah, mwanamke ana dini.
Okay. Kwa hiyo utakuwa uko tayari kuslim.
Mwanamke anaweza kwenda sehemu. Yaani mimi nikimpata mwanaume, huyu ndio mwanamume wangu.
Mm.
Yaani wa maisha na kufa naye. Nina slim.
Wow.
Maana kuna wenzako wengine wanasema bwana, mimi ukitaka kunioa mahari milioni 500, mahari bilioni 3. Wewe mahari yako. Maana mtu ajipange kabisa ajue.
Mimi okay, mimi mjasiriamali, hizo hela bora tukafungue biashara. Kwa mimi mali yangu ni hela chache tu.
Wanaume mmesikia?
Hizo hela bora tukafungue biashara.
Ndio.
Umeelewa? Mimi nina saruni pale Kibuza, ukifika tu Kibiki saruni na saruni kubwa.
Oh, mashallah.
Pia nina duka la supplement food, masuala ya tiba mbadala.
Mambo ya virutubisho.
Virutubisho, yes.
Mm.
Vile vile natengeneza rosheni mwenyewe nauza kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo
Maana kama ulivyoingia Parita kapagawa na ngozi yako.
Ana ngozi nzuri sana, yani ngozi yake very smooth.
sio kama mimi ni mtu mwanamke tu yani nakurupuka tu.
Upo upo tu eh.
No, mimi sijakurupuka my dear.
Yaani kwa kifupi tukwambie.
Bora hilo umeliweka sawa pia, kwa sababu
Yeah.
Naishi vizuri.
kuna watu wanafikiri labda unatafuta pesa au unatafuta mwanaume ambaye ana pesa akuwezeshe kiuchumi.
Labda ya no. Na maisha mazuri, na maisha mazuri. Naishi nyumba nzuri na ninajenga, naishi vizuri.
Yaani yuko vizuri. Mm.
Yeah.
Unakuwako unajenga sasa hivi. Mama wa mteremko sasa.
Naishi na ninajenga. Awamtelemko siwataki kabisa, hawa wavaa vipini siwataki. Nataka mwanamume shuhuri.
Mm.
Mimi
Mwanaume shughuli, mwanaume show show, mwanaume anayejituma.
Yeah. Yeah.
habari ndio hiyo.
So mume.
Mimi kitu kingine ambacho hii idea ilikujaje kujaje?
Mhm.
Yaani uliwazaje wazaje ukaibuka na shela yako na nini?
Okay. Kuna siku moja nilisikia kwamba kuna, yani natafuta mwanamke nikimpata, yani kuna wanaume wanatafuta wanawake hawajawapata na akatembea na wanawake kama 100.
Mm.
Lakini yule mwanamke kusema hivi mimi namtafuta huyu mwanamke sijampata, kama narudi pale pale. Natafuta mwanaume ambaye alikuwa sema mimi natafuta mwanamke. Huu mwaka wa pili natafuta mwanamke nimekosa. Ndio namtafuta. So wewe umeona kwenye picha na bango langu nataka tayari hapo mawazo hapo hapo. No, no, no.
Yaani idea kwamba yani nitatembea mtaani, nitakuwa na bango, nitavaa shela, yani hii uliipataje pataje hii?
Alafu nitatafuta mume.
Nilifikiria mimi mwenyewe nikasema nikifanya hivi Nitampata yule mwanaume ambaye yupo tayari kuoa. Umeelewa? Na ndio maana sivunji sheria. Ningevunja sheria nilikuwa navaa bauchi, nimetembea hata nyinyi msingeniita.
Ah, kabisa
Ndio,
Umeelewa?
utakusikiza hizo
ndio.
Kwa hiyo nipo kiustaarabu, umeelewa?
sitaki.
Situkani. Umeelewa? Na maana wewe ukaniita.
Ndio. Wazazi wamekupokeaje? Jamii inayokuzunguka kule Buza, watoto wanajisikiaje?
Mama yangu yupo mkoani.
Eh.
Ameniambia mbona hivi naendelea? Mama kani hujui kama mimi nilikuwa msanii. Nimerudi kwenye sanaa. Okay, basi yeye anajuaga hivyo. Lakini mimi sanaa
Kwa nini
Ili usimpe
nimeshaacha.
umemficha mama?
mawazo mengi.
Lakini sanaa nishaacha muda mrefu sana. Nikasema sasa hivi sitaki sanaa, niendelee na maisha.
Swali la Mariam umelisikia?
Be?
Kwa nini mama umemficha, hujamwambia ukweli?
Mamangu ni mtu mzima.
Hujui pengine labda ungemwambia ukweli, labda yeye angekupa ushauri fulani wenye baraka, au angekupa baraka fulani ambayo ingekusaidia.
Angekupa baraka.
Mamangu ni mtu mzima afu mgonjwa mgonjwa. Sasa okay.
Sasa narudi hapo. Kwani wewe hicho unachokifanya ni kibaya mpaka uogope kumshirikisha mamako?
Nitamshirikisha pindi nishapata mwanaume. Ambia mama, nakumbuka kipindi kile nishika bango nilikuwa namsaka mwanaume wa maisha huyo hapa.
Mm.
Ya.
Kuna mtu anasema, kuna mtu anaitwa Kefas Elifuraha anasema pambana, tatizo utakuwa ulikula ujana vibaya.
Uko na uhakika utapata kweli kwa design hii?
Sasa utapata kweli mwanaume?
Lakini bado kijana, miaka 34, si bado kijana.
Bado yani nikilitoa lishela utanitaka.
Na sijaelewa ujana wake alimaanisha nini. We.
Uko vizuri.
Sasa kuna mmoja amesema hivi, wahenga waliwahi kusema kwamba hivi chema chajiuza, kibaya chajitembeza.
Sana.
Najitembeza.
Sasa mbona wewe yani umedhihirisha kwamba yale alosema wahenga kwamba chema huwa kinatulia, alafu watu wanakuja kukuinua. Sasa kibaya kile ndo chajitembeza, nganganga, kinatafuta sasa wa kumstiri. Ehe.
Hiyo misemo ipo toka enzi za enzi. Kwa hiyo hizo enzi ya enzi hizo.
Na, lakini sasa ndio ukweli kwamba kibaya ndo chajitembeza, kwamba wewe una ubaya, ndio maana
Na ndio maana sasa hivi mimi sio mbaya.
Ubaya watu wanaosemea, sura si mbaya, lakini linapokuja suala la kuishi na mtu pamoja, maana pengine labda wewe mchoyo,
Ndo ubaya wanaosemea.
ubaya anaosemea tabia ambazo sisi hatuzioni, pengine yule mzazi mwenzio yeye ndio anayejua mapungufu yako na wewe unayajua mapungufu yake, kwa sababu linapokuja suala la ndoa, ina maana ile familia ya mumeo mtarajiwa wewe unatakiwa uilee. Kama kuna makando kando kule uyaweke sawa, wale ndugu wafanye wawe kitu kimoja. Sasa wewe ukaenda kule, wewe ndio ukaipasua ile familia, tayari pale unaonekana si mke mwema. Na ndio maana unakuta kama wewe, kama mimi nimeolewa kwenye familia alafu nikamkuta mwingine kaolewa na shemeji yangu, sisi tunaita wajengezi, na maana tunaijenga ile familia kwa pamoja.
Ndio, ndio.
Sasa wewe Bi Amina, Bi Nai.
Kwa watu ambao wanaonifahamu wananijua vizuri. Mimi ambaye mwanamume wangu nimeachana naye kama nikwambia ulevi, kupiga nini, lakini mpaka kesho wakwe zangu wananipenda sana. Kwa hiyo unajua ndoa ni kuifanya familia iwe pamoja na sio kuisambaratisha.
Mashallah.
Yes. Ni material kabisa mwanamke. Yes, material.
You are the wife material indeed.
Kweli.
Yes.
Kuna mtu kasema kitu, Shedi Mwansasu yuko live hapa kwenye Facebook page yangu ambapo tuko live.
Lakini Ndio.
Anasema kwamba yeye anahitaji mke wa pili. Kuna mtu anaweza akakusikia Baby Nai, wewe ni Muislamu ukapata mwanaume ambaye ni Muislamu tayari ana wake zake. Uko tayari kuwa mke wa pili ama watatu?
Mimi ni Mhehe. Tunajijua eti.
Hebu ongeza sauti.
Mimi ni Mhehe.
Kwa Wahehe amuyu wake wawili.
Tunajijua, si nikajinyonga mwenyewe.
Wana wivu hawa.
Tuna wivu sana.
Mwanamke wewe Mariam Kitosi unajifanya hujijui. Mariam Kitosi unajifanya
Tuna wivu.
Mie tena.
hujijui.
Kumbe naye Mhehe.
Huyo. Ndio huyo huyo.
Sasa kumbe anajua mwenyewe. Sisi wa afu yeye tunajiamini.
Nyalulendi moja hiyo.
Sifa ya kwanza Muhehe, tunajiamini. Na nikiamua kufanya jambo langu lolote, nafanya.
Ndio.
Yaani sifa za Wahehe.
Unafanya.
Wala sikufikiria hata, yaani sikufikiria mara mbili, nataka nifanye hiki.
Ndio.
Umeelewa? Nikaamua kufanya, ndio sifa ya Mhehe. Na sifa ya Mhehe nyingine, akiamua kukupenda, anakupenda, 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 anakupenda tena.
Ndio.
Lakini punguza dharau. Tunahesabu makosa. Siku tukisema beswela.
Jamani wahewa. Siku mkisema.
Umesema.
Beswela. Hapo
Jamani siku subiri kwanza, siku
Umekwisha.
umeisha.
mkisema.
Beswela imeisha. Ni wavumilivu sana.
Ndio.
Umeelewa? Kama baba wangu tulivumilia sana.
Ukawa unamhesabia.
Akiamua tunahesabu makosa. Na ndio maana kama unajihisi una roho mbaya, usije kumchukua mfanyakazi wa Kihehe. Utajikuta mtoto wako yupo store, mtoto wako yupo kwenye friji. Kama unajihisi una roho mbaya.
Maana anakuhesabia vile vitimbi unavyomfanyia.
Vitimbi,
Sasa akifika akisema hii top mwalongo top mwandugu na kurudishia.
Nakurudishia, na inategemea mawili. Kama ulikuwa unamnyanyasa au unamnyima pesa yake, unamnyanyasa, ujue kabisa mtoto wako utakuta kwenye friji. Muhehe ndio jinsi tulivyo. Tuna roho nzuri sana, tunajua kupenda sana.
Sana. Jamani kweli.
Umeelewa? Lakini huko tunahesabu makosa. Au wakati yani tunasema tunavumilia mwaka wa kwanza, anavumilia yule na mume wake anampiga, tunavumilia siku za beswera. Yaani wakati turudigi nyuma.
Imepita hiyo.
Imepita. Ndio sifa wa
Sasa huku kwenye ndoa kidogo unajua mpaka watu waliimbaga. Ndugu wa mume kidogo anakuwaga na istizai.
Na ukakuta mkwe mwenzangu, mkwe mnoko mwenzangu, mkwe yani
Bara.
Sasa wewe kuweza huko. Sasa Mama Abu wa ukweli kutoka Amboni Tanga anasema jamani, wanaume wamekuwa wachache mno, nampongeza kwa maamuzi magumu, wapambane tu, Mungu atampa aliye mwema jamani.
Thank you. Wanaume wapo wengi sana lakini kuoa ni wachache.
Ehe.
Hata wanawake pia tumejaa wengi.
Wachache. Ni kweli kabisa. Tena sisi wanawake ndo balaa.
Wa kuolewa ni wachache pia.
Sasa naomba nipitie SMS kwa haraka zaidi chache. Nifanye tu kwa haraka zaidi chache ambayo msikilizaji ametutumia huku, alafu tutapata kuendelea na Baby Nine. Anasema nimsome kama Brown kutoka Dodoma Makulu, anasema aisee, kumbe hata wanawake huwa na matamanio kwa wanaume sijawahi ona. Da, atapata tu huyo mwanaume anayemhitaji, sio matamanio jamani, anapenda. Anaitwa Baraka yupo Kimara, anahitaji namba za huyo mwanamke tuzungumze. Jamani, namba za simu hazitolewi, wewe unaweza kumfuata tu kwenye page yake ya Instagram.
Kwa njia ya
Anasema mambo vipi hapo mjengoni, nimsome kama Vincent pande za Kigamboni Zanzibar. Anasema nimempenda Amina kufunguka ukweli, natamani waendelee kuliko kukosa mume ukawa unadanga. Mwambie achukue namba nitamuunganisha aolewe, lakini atawezana na Msukuma. Yeye achagui kabila, yeye ameshasema miaka 20 mpaka 70.
yeah.
Achagui wala hata dini.
Huyu anasemaje? Mgoya Athumani anasema sijisifu ila anapenda kweli, na miaka 30, yeye yuko Tanga.
Habagui.
Namba zake ndio hizo, anasema sina mke hata mmoja na kuahidi sitokuacha, yani ili niombi. Basi kwa hiyo wewe tulia tu Athumani.
Aje DM. This.
Anasema dada Mariam Yusuf Sowoya na Rita Chualo anasema piga makofi wote kwa pamoja na enjoy sana ninaposikiliza. Haya, asante sana, endelea kuenjoy. Adam Ramadhani kutoka Gairu Singida anasema anapenda kujua aliwahi kuolewa au bado.
Hapana.
Hajawahi kuolewa, hiyo alishalieleza.
Shajibu hiyo.
Tumainieli Kawiche anahitaji kuwa na mke, ana miaka 40, anajishughulisha na kilimo, matunda na mboga mboga. Je, uko tayari kuolewa? Haya. Huyu anasema atafutaye akose akosi, hajitahidi, anakuombea kwa Mungu utapata mume.
Amina.
Anaitwa Dogo Petelo huyu kutoka Singida Nkalakala. Wakati Fredi Msele kutoka Soko Kuu Moshi, yeye anasema vipi? Anasema kiukweli ninampa big up huyo dada Amina kwa ujasiri wake wa kuliinua bango lililoandikwa anatafuta mume wa kumuoa. Ni wengi sana wanatamani kuolewa, lakini wa kuwaoa ndio wale wale wa kuonja na kuacha.
Sana. Ukimya.
Kiukweli akimpata mwanaume, mimi naamini huyo mwanaume atakuwa amepata bonge la mke ndani, maana anajiamini sana.
Vunja ukimya.
Nimempenda kwa namna anavyojiamini. Mimi tayari nishaoa na sihitaji mwingine. Dada pia usisahau kumtanguliza Mungu, kwa sababu wengi sana wanajitokeza kwako. Ukimpata umheshimu mumeo na kumtii pia.
Amina.
Umesikia mambo hayo eh?
Nimemsikia.
Anasema ni kweli wanaume wa kuoa ni wachache na pia wanawake wenye sifa ya kuolewa ni wachache. Swali lake kwa nini Baby Nai anaamini kuwa anaweza kumpata mwanaume wa kumuoa bila kuchumbiana naye, au ndio yale ya tabia tutarekebishana ndani ya ndoa? Pili, kwa nini sasa sio wakati mwingine? Godwin Mrina kutoka Sinza atajibu swali lake, lakini pia kwa uchache kama alishalijibu kwamba kwa nini Mariam Kitosi huyo Amina anatafuta mwanaume na sio mume, ndio maana hatakuja kupata mume. Anaitwa Chongera tokea Moshi, amekuwa Mungu tena naona sasa huyo hapa. Anasema nawapenda dada zangu.
Mjaji.
Shegesha kutoka Bukoba, asante sana. Anasema habarini hapo studio, nataka kuoa ila nitaoaje kama sina hela ya kutoa mahali? Ananisaidiaje Bi Amina? Bi Amina anataka mwanaume anayejishughulisha hata kama unauza karanga.
Yes.
Sasa somo kwa sababu
Mi naomba nitilie mkato hapa maana ziko nyingi.
message ziko nyingi, lakini tukwambie tu kwa sababu mimi pia na comment nyingi sana na message nyingi sana, na kuna wasikilizaji mpaka wameomba wanatamani wapige simu na waulize maswali kwa Amina live. Basi mimi nikwambie Jumatatu Amina tutakuwa naye hapa. Ngoja tuzungumzie naye, atakuwa hapa na tutapokea simu live na ataongea zaidi kwa kirefu.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ile kiu yako itakatwa.
Kabisa. Tusiwanyime watu uondo.
Yes, kwa sababu muda wetu saizi umetutupa mkono. Bado dakika 6 tu ifike saa 6 kamili ambapo Kipenga Xtra itaendelea.
Yeah.
Kwa hiyo kwa nukta ya leo tuishie hapa, au sio? Si Jumatatu atakuwepo hapa?
Haina shida, nitakuwepo.
Au ndio ukishatoka hapa kupata mume tena unatusaliti mwenzangu?
Napataje mume wakati kuna somo hapa hapa, nimeshapata kuingia nayo ukumbini na ndugu zangu hapa wawili, kadi zinaanzia hapa kugawa.
Na ndugu yako ndo mie.
Umeona mwenzangu, kamati nzima
Sasa
Yeah.
iko hapa.
Yes,
Sasa tia neno lako tu la mwisho kwa leo, kuwaambia kuelekea Jumatatu.
sasa napenda kuambia wasikilizaji wa radio ya East Africa Radio, kipindi cha hasa, kipindi cha Mama Mia, umeendelea cha wanawake.
East Africa. Naam. Naam.
Kwanza nawapongeza sana,
Asante, na sisi tunakupongeza mwanamke mwenzetu.
maana kitu cha kuunda tu sema ni kipindi cha wanawake tu.
Mama wanawake.
Yeah. Kwa hiyo Jumatatu nitakupa mapema sana, tuongee vizuri, mpige simu.
Saa 4.
kuliko jiachie.
Kama nitakuwa nimepata mume pia nitashukuru, nitakuja naye.
Atasema
Yeah.
Ndio.
Siwezi.
Lakini nitakuja mapema sana, mpige simu na nitawajibu.
Ya, sawa sawa.
Yeah, kwa msikose.
Asante sana Bi Amina.
Sawa.
Instagram wakupataje kule wale wenye maombi wakutumie DM?
Instagram ya mwenye maombi, mwenye bidii yani, namtaka mwenye bidii.
Ndio.
Anajituma. Sio una pesa ya mahari, maana kama una pesa ya mahari unapata pesa kumlisha mke wewe.
Hilo nalo neno.
Instagram ni naitwa Baby Naye, unaweka ile B B Y afu ile hashtag ziwe mbili, underscore ndo ziwe mbili afu na i.
Why? Zile underscore ziwe mbili. Sawa sawa.
Yeah.
Bikitosi.
Jamani, si tumemaliza, tukutane Jumatatu panapo majaliwa kuanzia saa 4 mpaka 6 kamili za mchana.
Yeah.
Ndo Mama Mia muda wake wa kujidai hapa ndani, na Jumatatu mpaka Ijumaa. Mimi naitwa Mariam Kitosi, Twitter, Instagram pamoja na Facebook ni cheki kama Mariam Kitosi. Baadaye pia kupitia nini inaitwa YouTube channel yetu ya East Africa Radio utaona pia kama ulimisi mazungumzo ya leo.
Makubwa. No.
Yep. Jamani, baby naye akitoka na mimi nitafuata, nitashika bango langu na mimi na shela
Naona Rita atakuja na bango lake.
Alafu niwaambie huyo hali sana ndizi tu zile.
langu.
Kama ile ndizi nyeusi ya asubuhi ilomfuma nayo.
Yaani akitoka we mtoto, we mtoto, we mtoto. Yaani baby naye akitoka akipata mume kweli kweli, na mimi sitowaza mara mbili.
We.
Atakuwa kaongoza njia.
Sasa Rita, na ujumbe wako, kuna mtu amesema wewe usihangaike kujishindisha njaa. Anaweza akakugharamia nani gharama za kufanya operation ya kukata mbavu, na kukata
Utumbo, mbavu.
Kukata utumbo, unajua kukata utumbo au
utumbo. Unajua kukata
Sitaki.
unachukulia poa tu?
Bora hivi hivi na vindizi vyangu.
Ai.
Mimi naitwa Yusta Msowoya, li super presenter, somo mwenye mwili wake, mtu wa miraba miwili, stizai kazi zote.
Asante.
Jumatatu panapo majaliwa.
Shukrani, ila mimi namwambia Baby Nai awe na subra, asiwe na pupa.
Inshallah khairi. Sawa sawa.
Asije akaitaka harusi kwa pupa alafu akaambulia talaka.
Basi akaachika. Ni kweli.
Hebu Kasimu Mganga na Christian Bella wanisaidie.
Twende kazi.
Subra.
Ay, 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 ay. Mombasa baila Lesotera Plantation Bay Tanga ya tajiri Father Bosnia Tanga loser. Wasikitika usijevunja shingo yo mama, na uko kusononeka usijeita mapaka leo wakaja kukuparura ukapoteza uzuri wako, na ukija ukiolewa usipendeze kwa mume wako,